Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Ushanelewa Israeli Mwenda, umenelewa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, umenelewa Kennedy Juma, Chemalone, alafu na Inonga. Alafu pale katikati akatulia kaze. Benchikha, wewe Benchikha, dhambi zake zote nipewe mimi.
Mchezo wa leo ni mzuri, tumefurahi kwa kuwa tumepata matokeo ya pointi 3 na kitu ambacho si rahisi na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Leo tulikuwa tunahitaji pointi 3 kwa hali na mali. Piga ua, pointi 3 zilikuwa lazima tuzipate kama wana Msimbazi ili kukaa sawa katika kundi, ili kujiandaa katika kusonga mbele kimataifa. Ujumbe wa mwalimu Benchikha, mimi namshukuru. Mimi namshukuru kwanza viongozi wa Simba waliona mbali mpaka kumleta Benchikha. Kwanza ni kocha ambayo mpaka sasa hivi yupo katika nafasi za kugombania ukocha bora. Pili, anajua nini anachokifanya. Cha tatu, tunashukuru kwa uongozi wa Simba kukaa chini na kuliona na kulingamua kwa haraka mpaka akatuletea mtu kama Benchikha. Leo hii tunaiona timu inacheza, tunaiona timu ina perform, timu inashambulia, ingawaje tu kuna mapungufu madogo madogo ambayo ya kitimu ambayo yana uwezekano yakafanywa kazi na yakakaa sawa. Sasa kwenye kusema hapo, unajua kwanza kuna kitu kimoja lazima ukitambue. Huu ni mpira. Na ndani ya mpira, katika wachezaji kwenye mpira, leo anaweza akawa kaamka vizuri na kesho akawa kuamka vizuri. Onana kushinda goli 2 ameamka vizuri. Siku ya kazi leo kama Onana ameamka vizuri mpaka kutufanyisha kazi kama ile ya kutupatia nini? Ushindi wa goli 2. Tunashukuru kama wana Simba kwa sababu ushindi hauendi kwa Onana. Ushindi unakwenda kwa klabu ya Simba, ushindi unaenda kwa uongozi wa Simba, ushindi unaenda kwa mashabiki wa Simba ambao waliokubali kuisapoti Simba mpaka leo na waliokubali kujitoa kwa ajili ya Simba. Simba wengi wanasema watu wamekata tamaa kwa ajili ya Simba. Watu hawajakata tamaa. Brother, watu watazidi kuwa wengi siku hadi siku na watu wataikubali Simba na watajua Simba nini wanachokitafuta. Sasa wakifunga na alama 5, taswira ipo. Kwanza ujue Simba ametupa zawadi ya Christmas na mwaka mpya katika mashindano ya klabu bingwa. Pili, tukija kwa upande wa Simba, Simba kwa kipindi hiki sasa hivi wametupa kitu ambacho sisi wenyewe kama wana Simba tunaondoka tuna furaha. Hakuna shabiki yote wa Simba leo hii umuulize kama anaondoka kachukia. Ataondoka na furaha kwa sababu kile ambacho tulichokitarajia kukipata tumekipata. Kwa hiyo tunacho mkononi. Sisi tunachofocus sasa hivi ni kuangalia mbele. Hatuangalii sasa hivi, tunachoangalia mechi zijazo baada ya mwaka kufanyeje? Kupinduka. Tukianzia kwenye ligi na hata klabu bingwa. Blaza, labda nimalizie. Siku zote wahenga wanasema nabii akubariki kwao. Hilo amini. Hata Yesu mwenyewe kipindi anakwenda kwao, cha kwanza walimpa hotuba, wakamwambia aende juu akasome hotuba. Aliposoma hotuba aliwaambia hivi, sasa maandiko yametimia. Wakamuuliza nani anaweza kuitimiza maandiko? Wakamwambia ni mimi nipo hapa. Lakini hapo hapo wale wale Wayahudi walikuja akamuondoa, wakataka kumtupa kwenye milima ili wamuue, lakini aliondoka. Mwisho yake ni sawasawa kama na Simba. Simba leo tumeshinda, lakini kuna vyombo vingi vya habari bado havikubali Simba. Hilo lazima tuseme. Vyombo vya habari vingi vinaikashifu Simba, brandi ya Simba na mnawakashifu wachezaji ili kuondoa mchezoni. Sasa sisi tunasema hivi, kama gari limewaka kwenye mteremko, hata kwenye mlima gari litawaka.
Kesho mtani anaingia uwanjani na yeye. Mtani unamwambiaje mtani?
Mimi kwa mtani, Mungu mwenyewe ndo anajua. Siwezi simsemei mtani, mimi nasema na timu yangu. Huyu atajua mwenyewe kitakachomkuta, kilichomkuta. Kama yeye aliona kwamba anaweza, sisi tumemaliza la kwetu na yeye aje na la kwake.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.